Sijui hizo jointi zimwagwa namna gani, eh? Unaona anatembea kila mahali, anatembea kila mahali. Okay, anatukuza. Wewe unasema kwamba anatukuza shetani. Nyimbo zingine ni za Mungu. Nyimbo zingine za Mungu. Na Biblia inasema ukifanya kitu chochote kwa ulegevu mbele za Mungu, wewe unalaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanya kitu cha Mungu, kazi ya Mungu, ifanye kwa moyo. Sifanye kwa ulegevu, ifanye kwa moyo. Saa yote mimi husema mtu anapoimba, tafakari yale maneno, tafakari yule Mungu wa mwanzilishi kule alikokutoa hata amekufikisha hapo ulipo. Tafakari, utajikuta hauko hapa, umeenda juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajikuta hauko hapa. Usiimbe nyimbo tu kana kwamba oh, imba ukiwa na hakika kwamba Mungu amefanya nini maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Una hakika kwamba Mungu amefanya nini? Nina wajibu mimi wa kumtukuza huyu Mungu. Nina wajibu mimi kumwimbia huyu Mungu. Nina wajibu kumchezea huyu Mungu pasipo kuangalia nani wala nani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ndugu zangu, Mungu wa mwanzilishi amekuleta, wewe amekuleta, ameleta na mimi. Shukuru Mungu. Husema saa yote kwamba si kitu cha kawaida. Si kitu cha kawaida. Ni Mungu amekutunukia hiyo nafasi. Mungu amwanzilisha amekutunukia hiyo nafasi. Na kama umetunukiwa, kwani ni jambo gani kubwa sisi tunalomfanyia Mungu ama tulilomfanyia Mungu wa huyu mwanzilishi? Hata tumevushwa tumefika mwaka mwingine. Umefanya nini kikubwa? Si rehema zake tu. Si rehema zake tu. Amekutunukia tu kule kukuvusha. Si kwamba umefanya kitu kikubwa zaidi ama umemshinda yule ambaye hakufika ama umemshinda yule ambaye amevuka na matatizo, magonjwa, shida. Haujamshinda. Wewe ni kutunukiwa, umetunukiwa. Mungu ameanzilisha kukutunukia tu. Kitu kitunukiwa ni kitu ambacho hukikipigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Hukukipigania, ni Mungu mwenyewe amependezwa akupe hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mwenyewe amependezwa akupe hiyo nafasi. Ndio sababu tuko hapa, maana tunajua ni rehema zake, ni neema yake huyo Mungu amenifanya hata mimi nami niko hapa. Hata ukiwaza hiyo wiki nzima, ni mangapi umeenda kinyume nacho huyo Mungu, lakini Mungu hata hayangalii hayo, Mungu hata hayajali hayo. Amekupa uzima, amani na furaha hata umefika hapa. Ni jambo la kumtukuza Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo basi ujue kwamba